Kufungwa sio issue. The question is kwamba Simba anaweza kashinda the coming four games. Yani ile ushindi sasa, kushinda hizo game ndio issue inakuja.
Ndo maajabu hayo hayo. Maajabu ya Yanga kupoteza, maajabu ya Simba kushinda.
Kushinda.
Lakini Simba wameonekana wakihusishwa zaidi kuhusiana na issues za usajili pamoja na hata kwenye kumsaka kocha mpya. Mapema wiki hii ilitajwa kwamba kuna orodha ya makocha 100 ambao wameapply kuomba nafasi ya kukiongoza kikosi hicho kama kocha mkuu, kwa maana makocha 100 wameweza kujitokeza. Lakini tunavyozungumza hivi sasa Stephane Aziz Ki anatajwa kwamba upande wa pili, jana na juzi kunatajwa Young Africans, lakini hii leo muda mchache hata dakika 40 hazijapita inatajwa Simba.
Kwanza kwa mchezaji kama Stephane Aziz Ki, Simba itakuwa faida kubwa kwao iwapo atampata, kwa sababu amekuwa kwenye rada za timu hizi mbili za Yanga pamoja na Simba, akitajwa leo yuko huku na kesho yuko kule. Kwa quality yake watu wengi wanaweza kawa wameanza kumuona akiwa na ASEC Mimosas, ila ni mchezaji ambaye wa kaliba ya juu, amecheza Ulaya kwa muda mrefu na pia amekulia kwenye academy ya Rayo Vallecano, kwa hiyo sio mchezaji mdogo mdogo. Pia kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso anapata nafasi. Unajua hizi western countries, yani hizi nchi za Afrika Magharibi, inakuwa ngumu sana kwa mchezaji ambaye anacheza ligi ya ndani kupenetrate kuna hivyo vikosi. Kwa hiyo unapopata nafasi mchezaji kama Stephane Aziz Ki, inaonyesha ni quality au kaliba ya mchezaji wa aina gani. Tumemwona kwenye CAF Champions League msimu huu amekuwa akishow up sana. Ni mchezaji ambaye Simba iwapo atampata itakuwa faida kwao. Anaweza akacheza kama winga, anaweza akacheza
Ilikuwa kwenye CAF Confederation shirikisho.
ya shirikisho ya akiwa na ASEC Mimosas.
Akiwa na ASEC.
Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza nafasi nyingi, multiple positions. Anaweza akacheza winga ya kulia, kushoto au namba 10. Kwa hiyo itawasaidia sana iwapo atampata. Kwa hii ofa ambayo ameiweka, of course ni ofa kubwa sana kwa sababu kama mtu anapata signing fee ya dola 140,000 ambao ni sawa sawa na milioni 322, alafu hapo hapo milioni 322
Milioni ndo inaripotiwa mzigo ambao ameweka Simba
hiyo signing fee, yeah, hiyo signing fee kwa mwaka, yeah, kwa mwaka
kwa mwaka. Kwa hiyo kwa miaka akisaini miaka miwili milioni 600.
600.
Hizi ripoti kwa sababu tu Watanzania wanazipenda. Kwa mimi ninavyoamini,
Yeah, kwenye naam,
Huo ni uhalisia.
hatupo level hiyo, hatuna uhalisia.
Kasuga tunahama tupo, yani
Official ni Simba ametangaza?
Sio Simba.
Nani? Ile jana tu ya Aziz Ki na ukurasa wa nani? Wa Yakuba Oya Oya.
Ibra, sijawahi sikia timu zetu hapa.
Amesaini nani hii kwanza?
Hiyo ni contract proposal. Kuna vitu hapo
Hai ni contract proposal.
umeelewa eh? Sio kwamba
Yaani hii ndo Simba wameituma.
sio kwamba Azizi amekubali.
Wewe majani umetoa wapi? Mpaka muhuri.
Nakwambiaje? Sio kwamba Azizi ashakubaliana.
Signing fee mwaka wa kwanza, mwaka wa pili.
Sio? Dola ngapi hiyo?
tajie dola hapo nipige mahesabu.
Dola 140,000.
Hiyo 300, hiyo ni dola 322.
Milioni
Ni milioni 322.
322.
322. Hii sahihi ya Babda kweli?
Unapata mashaka.
Hii mmetoa wapi? Hii mmetoa wapi?
Na kuna kipengele umekiona hapo in case wakapata nafasi ya kumuuza.
15% Simba wanapata. Kipindi ambacho atakuwa na mkataba. Huyu ni Babla.
Ibra inaonekana kama vile
Kasuga.
Juni hii contract proposal inaonekana ni ya tarehe 1 mwezi Juni.
unataka kuchambua. Eh.
Kwa hiyo ina siku 10 tu na ilitumwa kwenda Abidjan, Ivory Coast kwa bwana Stephane Aziz Ki.
Abidjan, yeah. Yeah.
Imekaa tu
Angalia kamera, angalia kamera kama
Hii signature hii Babla huyu. Dola ngapi?
322.
Rekodi zinataja usajili wa Khalid Aucho, Juma
Juma Shabani
Juma Shaban
Shabani, Mukoko Tonombe ndio zilikuwa milioni 200 200 na
Tonombe. Yeah.
250.
250.
250.
Kwa hiyo inakuja kuvunja
Aucho ilikuwa kama 280.
Aucho kwenye, kwa sababu Aucho mwanzo alitaka 300 kwa ndugu zetu wa Msimbazi.
280. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yanga wakacheza cheza kwenye 200.
Wakasogea.
280.
Sasa hii Aziz Ki hii
Sasa lakini Ibra
300 hiyo.
tumefika huku
Tumefika.
tumesema tunataka kushindana kimataifa.
au ndio hii bingwa anachukua milioni 600?
Lakini kila siku unajua tukikaa hapa.
Target sasa hivi Simba wanataka target gani?
Kila tukikaa hapa
Nusu finali.
Nusu finali champion au ubingwa kabisa.
Sasa kina Azizi wanne wanahitajika.
sasa unaona Ibra, kwa malengo ambayo tunaambiwa kila siku, si ndio? Tunategemea au tunatarajia kuona sasa tunaenda kushindana kwenye level aina hiyo.
Kwa hiyo mimi kwangu binafsi inawezekana inaonekana ni dili ambayo inaonekana kama inahusisha pesa nyingi sana, lakini kwa kulingana na aina ya soka la sasa hivi jinsi ilivyo, soka la kisasa na mahitaji ya kisasa, pasina kufungua pochi, actually uwezekano wa wewe kufanya vizuri pia unakuwa ni mdogo, kwa sababu uwezekano wa kuwashikilia wachezaji wakubwa ni mdogo, kupata wachezaji wakubwa pia ni mdogo. Unataka kwenda kushindana na kina Esperance, unataka kushindana na kina Al Ahly, unataka kushindana na kina Wydad. Hivi ndio aina ya vitu ambavyo unapaswa kufanya.
Lakini Musa, hiyo barua mimi Musa
kwa hiyo hii barua moja kwa moja
nimeiona. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mashabiki wa Simba na Yanga wanapenda sana kuona vitu vyao vikiwa vinaripotiwa kwa uzuri.
Sasa ni sahihi.
Mfano saizi wewe ukiandika kwamba David Kameta Duchu anarejeshwa Simba, hakuna atakayechangamka. Lakini mtaje Victorien Adebayor, mtaje sijui Aziz Ki, mtaje Saido, hivi wanachangamka.
Kasuga Kasuga,
Sio kwamba rhythm, tunacheza na rhythm
tuachane.
Alafu unajua
ya soko hususan kwa upande wa mashabiki, bidhaa wanayoitaka saizi inayouza ni kusikia tetesi za wachezaji wa kigeni.
Alafu Ibra, mi kuna kitu kimoja hapa.
Yaani uhalisia,
Jana nilimsikia sehemu moja afisa habari wa Simba akisema moja kati ya vitu vilivyosababisha wa pull out kwenye dili ya Victorien Adebayor, kwa sababu wamethibitisha kwamba moja kwa moja wenyewe wamejiondoa kwenye mbio hizo. Moja kati ya vitu vilivyosababisha wajiondoe ni kwamba mahitaji ya Victorien na upinzani au ushindani wa ile gharama ya kumudu au kumsajili imekuwa ni kubwa zaidi. Sasa nilikuwa najaribu kufikiria tu kwa nani ya kawaida, Victorien Adebayor atakuwa labda pengine kweli gharama yake itakuwa ni kubwa kuliko hii ambayo tunaiona sasa hivi kwenye hii barua, au pengine kwenye kipaumbele pengine labda
kipaumbele maybe
RS Berkane ameweka mzigo mkubwa kushinda. Yeah, Simba anashindana na RS Berkane, kwa hiyo inakuwa ngumu, offers zinakuwa zinatoka, hauwezi ukatoboa.
Akishaingia Mwarabu utoboi. Sasa mbona Yanga, mbona wanashindana na Berkane au na Kaizer kumbakiza Mayele au nayo tusubiri?
Subiri.
Fiston ni picha nyingine tofauti kabisa.
Yaani kwa sababu Yanga wanasema sisi ana mkataba mwaka mmoja umebaki. Lakini wanasema wewe unabaki. Senzo anasema siuzi mtu, naenda kwenye Champions League.
Swali dogo tu. Swali dogo. Kaizer awe serious.
Na Berkane ya changamka.
Berkane yani Ibenge aanze kuzungumzia Shomapezi pigo ya Wilolongomba kumtaka Mayele.
Njoo hapa winga moja Kisinda.
Maustazi waseme hapa bwana wewe unakuja. Nani anabaki bwana?
Ndio utaona Mayele kapeleka barua mwenyewe. Jamani asanteni sana tulikuwa pamoja, lakini naomba mniache niende nikatimize ndoto mama, nyumbani kule mama ana godoro.
Wewe kuna watu wameacha miela mingi huko wamerudi ujue.
Bwana kupitia 0653231352 kwenye Shabiki Live pia utapata nafasi ya kupiga simu kuweza kuzungumza nasi kwa yale ambayo tunayazungumza. Kubwa zaidi hizi taarifa za usajili, ukiwa kama shabiki kwako wewe unazipa userious na uzito kwa kiwango gani? Wewe unaziamini hizi?
Zinaumizaga sometimes hizo. Kwa mfano mimi nikiingia kidogo nikimwangalia Darwin Núñez, mara ameongea na Jorge Mendes, na Manchester United, mara huku, Sema kipindi kama hicho unatakiwa uwe unatulia.
Mara mara River tena. Kaza, Ukiwa kama shabiki kaza roho.
wewe ni kuamini kwenye trusted sources.
Saturday Sports. Saturday Sports. Shabiki Live.
Ni kweli kocha abadilike, aongane na wenzie, au sio? Tutafungwa sisi, tutalia ngine, sisi tuna mapresha.
Shabiki Live.
Kikweli hichi kikapu tumekuja nacho nia na mazumuni kwamba mabwana tuwachangie.
Shabiki Live.
Wao kama wanaumia wacha waendelee kuumia, lakini sisi tunachotaka pointi 3.
Shabiki Live.
Wachezaji wetu unajua wakiangalia sana kiundani wanajiona kama wengine kama vile kama wanachezea Barcelona.
Shabiki Live.
Yaani wale wenzetu Yanga maisha wanaishi wale ndio maisha ya wachezaji wetu wa Simba wangekuwa wanaishi Yanga. Mimi nasema Yanga wangefika mbali sana. Tajiri anajitahidi sana kutumia hela nyingi mno, lakini wachezaji hawajielewi. Wewe kwa akili yako sare ya 2-2 tajiri leo atalala.
Shabiki Live.
Yes, tupo live kupitia YouTube channel yetu ya East Africa Radio, lakini pia vile vile kupitia facebook.com/EA Radio kuna kupima tazama kwa uzuri kabisa. Instagram yangu ni Ibra Kasuga, ni follow kisha acha comment yako kile ambacho tunakizungumza hapa ndani. Omar Majani yupo, Hebron Helnest, lakini pia Nasri Nchimba pamoja na Musa Mkwaju, tukiwa tunaendelea kupiga stories zile ambazo zinachukua nafasi kubwa na zile za papo kwa papo ambazo zinakuwa zinaendelea kupitia 0.
653 23 13 52. Pokee simu na tuzungumze pia na mashabiki ambao wanatusikiliza. Time hii ni time ya Shabiki Live. Halo? Halo? Mzee wangu, mbona umelala? Unajisikilizia kwenye redio nini? Wewe ongea na mimi kupitia simu, usisikilize redio.
Radio nimeshapunguza mzee.
Okay, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Matokeo Mienda toka Iringa.
Matokeo Nyenda kutoka Iringa. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini hizi taarifa za usajili ukiwa kama shabiki, kwanza ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba.
Unazungumziaje hizi tetesi ambazo zimekuwa wachezaji kadhaa wanahusishwa kujiunga na timu yako?
Yaani hiyo tetesi ya huyo Aziz Ki hiyo. Hiyo hapo, yani Simba wamsajili kwa sababu hela ni ndogo sana. Mimi nilikuwa najua mtazungumzia kwenye bilioni 1, kumbe ni milioni 300 tu.